CCM. Wenzetu hawajui hata kwenye vijiji ilani ya uchaguzi inasema nini, hawajui. Na mkataba ambao tuko nao sasa hivi, mkataba tulionao na wananchi, ni ahadi zinazohusu maendeleo ambazo zimeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ilani inayotekelezwa ni ya CCM, ni ya CCM. Na mwenye kutekeleza ilani hiyo kwa uhakika ni kiongozi anayetokana na CCM. Moja, anaamini katika ilani hiyo. Mbili, ana mfumo wa kitaasisi wa kusimamia ilani hiyo punde akiunda serikali inayotokana na CCM. Sasa waambieni wenzetu wayajue haya kwamba wala hatuna ubaya nao, wala hatuna ugomvi nao, na wala wanayofanya si makosa, kwa sababu vyama vingi viko kikatiba. Kwa hiyo kuwepo vyama vingi wala sio makosa, lakini jambo tunalowataka wafanye, wajenge taasisi inayoweza kusimamia maendeleo ya wananchi wetu. Mpaka sasa hicho ndicho kinachotutofautisha sisi CCM na wao. Leo hii ukichagua kiongozi wa CCM ngazi ya kijiji, siku ukimtafuta kiongozi wa CCM wa kijiji, mwenyekiti, ukimkosa mwenyekiti wa serikali ya kijiji anayetokana na CCM, ukamkuta mwenyekiti wa CCM, watakaa na kamati yake ya siasa, watamwita mwenyekiti, tuna jambo hili na hili tumepokea kutoka kwa wananchi, nenda ukae na kamati yako mlifanyia kazi. Hiyo ndio CCM. Ukimkosa diwani wa CCM, hata kama kasafiri kwenye shughuli zake, ukamkuta mwenyekiti wa CCM, unamwambia mwenyekiti, tumemtafuta diwani kwenye 1, 2, 3 hatujampata, jambo letu ni hili na hili na hili. Mwenyekiti anamuita diwani popote pale alipo, anaenda kwenye kamati ya siasa, anaambiwa kaa na kamati yako ya maendeleo, fanya 1, 2, 3, anafanya. Ameitwa na chama chake. Hata wabunge, hata mbunge awe wapi, ukimpata mwenyekiti wa wilaya umeshampata mbunge. Chama chenye muundo wa taasisi ni taasisi, kiko mpaka kwenye shina, kina kikao mpaka kwenye shina, kina kikao kwenye tawi, kina kikao kwenye kata, kina kikao kwenye wilaya, kina kikao taifani. Tunafanya kazi kitaasisi. Hawa viongozi wa serikali wakishachaguliwa ni muuza duka, mwenye duka anakwepo, anaangalia bei uliyotaja ni ile ile niliyokutuma. Sasa wenzetu miaka yote tangu tuanzishe vyama vingi wanajitokeza kwenye matukio tu na wanazuka wakati wa uchaguzi. Aria mondoke nenda iye nena sapa nkombia ndokwe. Alafu kufenja kumfe kijiji atwefe. Wanasema haya, tupatieni kijiji, wapeleke wapi? Tuwapatie kitongoji, wapeleke wapi? Hivi ninyi hata maeneo ambayo mliwahi kuwajaribisha hamuoni tofauti leo? Jana nilikuwa Ikungi mjini pale, nikakuta Ikungi pale nilikuwa napita, nilikuwa nakuta ni kijiji tu pale, nilikuwa nakuta ni kijiji, nilikuwa nakutana na mapalio yale ya kupitishia ng'ombe wa mzee Madeno. Jana nikapita baada ya kuwa CCM imeshika hatamu, nikakuta mpaka lami zinataka kuipita Iramba, nikasema nitaenda kuambia Iramba kule. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunasema tuna kazi mbele yetu ya kuifanya. Na kwenye awamu hii ya Samia, kwenye awamu hii ya Samia, kwenye awamu hii ya Samia, fedha zinashuka mpaka kwenye kijiji. Sasa hivi si jambo la ajabu kukuta kijiji kinapata mradi wa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 7. Sasa hivi zinashuka fedha za kujenga shule moja kamili kabisa. Shule.
Inapojengwa kamili kabisa, fedha zile hazikai mkoani. Ndugu zangu wa Puma, mnanielewa? Na naye ongea hapa naijua miongozo ya fedha. Hela yonge irefu afati. Utegea? Fedha zikienda kwa ajili ya mradi wa maendeleo hazikai mkoani. Wala kusaini zitoke, hasaini mkuu wa mkoa, wala hasaini mwenyekiti wa mkoa, wala hasaini mbunge. Akaunti iko kwenye kijiji pale. Nawaambia hili ili mtambue uzito wa watu mnaowatuma. Akaunti iko pale kwenye kijiji, zinapita kote, zinakwenda kwenye akaunti ya kijiji. Kama ni za shule, inaenda kwenye akaunti ya shule pale pale kijijini kwenu. Inakuwepo serikali ya kijiji ndiyo inawatia sahihi kwenye benki ili fedha zitoke. Leo hii amesema na kaka yangu Kilimba hapa, mje mchague mtu hata anwani ajulikane alipo. Hivi hivi yeye na kagenge kake wakisaini tu akaondoka, mtampata wapi ndugu zangu wanapuma? Niweke na Kinyiramba ananihela ngila numupanda, mtampata wapi? Mtampata wapi? Hawa tunaowaletea wa CCM hawafanyi kazi peke yao, wanafanya kazi na vikao vya chama vipo. Viongozi ambao wanapitia kwenye taasisi, hawazukizuki kihunihuni hivi, wanatokana na taasisi, taasisi yenye heshima, taasisi yenye heshima. Wategea, hiyo ndiyo tofauti. Na narudia tena, wala hatuna ubaya na wenzetu, wajenge taasisi zijulikane, wajenge taasisi. Wajenge taasisi. Ninyi mnamwaminije mtu mmoja tu asiyejulikana hata? Yaani mpaka kanisani na misikitini kuna kamati zinajulikana. Yaani mpaka kwenye sadaka kuna kamati. Ninyi fedha ya walipa kodi mnampaje mtu aliyezuka tu? Mnampaje uangalizi mtu kazuka tu ajulikane alikotoka? Mliona mchujo wa wagombea wa vyama vingine, mliuona wapi? Watu huku wamepitia kwenye chujio, wamepita kwenye chujio na wakapita kwenye kura za maoni. Ninyi wenyewe mkasema hawa tunawakubali. Kwa hiyo lilikuwa la pili, kwamba kazi tunayofanya kesho ni kazi muhimu sana, inahusu maisha yetu ya kila siku. Jambo la tatu,